Bana, hizi hapa ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo unavyofahamu, kesho ni tarehe 27, tarehe 27 ambayo yale maneno yote yatawekwa pembeni na vile vitendo kwenye ulingo itabidi vionyeshwe. Dullah Mbabe atakuwa anapigana na bondia wake kutokea hapa Zanzibar, lakini pia Mandonga naye pia atakuwa anapigana na bondia kutokea hapa Zanzibar, lakini pia Ibra Classic naye pia atakuwa na mwenzake kutokea hapa visiwani Zanzibar ambaye atapigana. Ayo TV pamoja na millardayo.com imepata nafasi ya kuzungumza na Dullah Mbabe pamoja na Ibra Classic, lakini vile vile pia kwa upande wa waandaji wa pambano hilo wanazungumziaje pambano hilo ambalo siku ya kesho ndo linakwenda kufanyika. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka hapa visiwani Zanzibar.
Maandalizi yangu kwa upande wangu mimi yamekamilika 100%, ila napenda kuwashukuru mashabiki zangu kutoka Mwananyamala, Kinondoni, Swazinta, watu wa Mzenga, Chakenge, Mwanalomango, Baraka. Napenda pia kumshukuru kocha wangu Habibu Master Kinyogoli, na vile vile napenda sana kumshukuru meneja wangu Salum Munili akinioperate vizuri, ila cha kuongea kwa leo sina. Mimi naomba tu wadau, washabiki, mkate tiketi tarehe 27 ambapo ni kesho, tukutane uwanja wa Mau. Ila kwa leo namwachia kaka yangu, ndugu yangu Kanu wa Kitaa, leo ndo ataongea kwa niaba nini naenda ukifanya kesho.
Bwana, tuongezee kidogo. Mara ya mwisho Dullah ilibidi acheze na Katompa. Pambano lilivunjika kutokana na sababu ambazo zimeshaelezwa. Hatutaki kurudi nyuma. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa na hamu ya kumuona Dullah. Wewe umekuwa katika sehemu ya kumwandaa katika kuhakikisha anafanya vizuri. Ahadi yenu kwa mashabiki, lakini kile ambacho mmekuwa mkitrain, mnawaambia nini wadau wa michezo?
Sisi tunaongea, mimi nikiwa kama meneja wa Dullah na kiongozi wa Dullah Mbabe. Dullah nimemfuatilia kwa muda mrefu. Yule Katompa alichokifanya ni swala busara sana, kwa sababu alichungulia akaona hawezi kutoka kwa lolote, mwenzie kakimbia, huyu Mpemba kajichanganya. Sisi tunamwambia rais, tunamwomba Rais Mwinyi, kwa haya matokeo ya kesho yatatokea, asikate tamaa, waendelee kujipanga kwa awamu nyingine, lakini hatuna msamaha na bondia kama huyu, kwa sababu tumeona anataka apate umaarufu kupitia jina letu. Kwa hiyo si ule umaarufu wake tunauzima moja kwa moja.
Shukrani. Dullah, shukrani bwana.
Asante sana.
Maliza na mashabiki.
Washabiki naomba tu tufike salama. Meneja yangu Salum Munili kaeka mambo sawa, kakangu Mulipazi kaeka mambo sawa, na ndugu zangu wa Swazinta, kina Suma Bofu, kina Suma Gogo, wote wamefika Zanzibar. Tuko sawa. Oa baraza.
Apile munu.
Baraza, hebu njoo, njoo. Hebu liachie kidogo.
Oa, mwanangu wa Jodijo.
Liachie kidogo.
Vipi mwanangu?
Wewe utajijua, utake usitake Mbabe kesho anaua.
Sogea mbele, sogea. Vipi? Wewe
Utajijua.
utake usitake Mbabe kesho naua.
Bwana Dullah Mbabe. Dullah Mbabe. Mwana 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 mwe. Hey, hey. Oh, oh. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh mama. Oh, oh.
Tutafanya kilichojiri tu kwamba kesho tuwahi mapema uwanjani, mje mcheke kazi nzuri ambayo nitaonesha, sababu nimesimamia na walimu wangu wakiwa full, wakiwa Master Kinyogoli Gym na pia akiwa na PSSF bro zangu kwenye fitness Dullah, kwamba tuko vizuri, tuko fresh, tuko poa kwa pamoja.
Ndio. Ibra, wanasema kwamba wanaenda kuweka heshima wao kama wazawa kwa kuwatandika nyinyi. Hili unalijibu vipi?
Ila nijibu tusubiri kesho tuone kama itakuwa kweli maneno yao, kwa sababu maneno siku zote maneno sio ujenga, maneno mengine yanakuwa kujenga afu yakawa ubomoa. Kwa hiyo tusubiri kesho tuone kama kweli heshima itakuwepo wanataka kuweka wao. Sawa, sisi tumejipanga vizuri kuja kupiga, kuwapiga. Yeah.
Haya maneno ya kutia hofu.
Hapana, kwa sababu nishakutana na maneno kama hayo mengi tunayo madogo, lakini vile nikatoboa.
Pengine hii hutumika labda kama mtu kushinda mchezo kabla ya mchezo kukutia wasiwasi.
Hapana, sinaga wasiwasi. Mimi naamini mazoezi ninayofanya, naamini masuala mazoezi ninayofanya. Huwa siamini kwamba mtu atakuja kunipiga, hapana, naamini mazoezi ninayofanya kwamba nitampiga.
Ibra, umeingia kwa kupoa sana. Wadau wanauliza ni kama vile imani yako bado sio kubwa kuelekea pambano na kupata ushindi. Nini cha kuwaambia kuvunja ambacho kipo kichwani kwao?
Mimi ndo nilivyo, kwa sababu hata kama unajua mimi ndo nilivyo, kwa hiyo naingia vivi, lakini kesho naongea na tofauti.
Unyonge ndo jadi yako.
Ya, ila tunaenda mnyonge, lakini kesho tutajuana.
Wanasema unaongoza kwa kupewa mabondia wagumu na unatoboa mechi zote. Huyu yupoje?
Ila sasa kwa sababu ya mazoezi ninayofanya na walimu wanaonisimamia kwamba wanajua wanachokifanya kitu gani.
Tukio linaloendelea hapa kama unavyoona, watu wengi wamekuja kushuhudia live Upimaji huo wa mabondia wakiongozwa na bondia Ibra Class Mandonga mwenyewe pamoja na Dulla Mbabe na mabondia kama Mula, Musa Banja, wote hao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaupa thamani mchezo wa boxing kwa kuwa ni halali na kwa kuzingatia kanuni zote za afya.
Yes, kwenye stage Dulla Mbabe ndio huyo anakuja sasa, katupia full white.
Mnavyoviona vinavyoendelea hapa ni chachu tu ya kuonyesha burudani ambayo itaenda kufanyika siku ya kesho ya tarehe 27, ambapo kutakuwa kuna uzinduzi huo na pambano la kihistoria litaenda kuonekana katika Zanzibar yetu.
So mchezo taratibu. Amesindikizwa vizuri kabisa. Hapa anaambiwa maelekezo jinsi ya kupanda. Dulla anaambiwa.